Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unayetazama popote ulipo. Usipite bila kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Unapoona watumishi wa Mungu wanahubiri Injili huku na huku, usiwadharau wala usitoe dhihaka mbele yao, wala usiseme kwamba wanapoteza muda. Hawa ni watu wa thamani sana mbele za Mungu, wala hawapotezi muda. Unapoona watumishi wa Mungu wanahubiri Injili, wanapita huku masokoni, maeneo ya mastendi, mashuleni, vijijini na mjini, wanahubiri Injili, habari njema, usiwadharau, bali waombee. Leo kuna watu wanawadharau watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili ya kweli. Usiwadharau, usiwe kama miongoni kama tajiri alimdharau Lazaro alipokufa akatupwa kuzimu, mpaka sasa anasubiria hukumu ya milele. Biblia inasema katika siku za mwisho, Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 16, kwa maana ukomboeni wakati, maana hizi ni zama za uovu. Maana yake unapoona wanahubiri Injili, maana yake Mungu kila siku anaandika ripoti. Hawa Mungu anawaheshimu sana, na Mungu analitazama neno lake, Mungu analiheshimu sana neno lake. Unapoona watumishi wa Mungu wanahubiri Injili, usiwadharau. Hawa ni watu wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu analiheshimu sana neno lake. Ndio maana Mungu anasema mtu akimtumikia Baba wa mbinguni, Mungu wa mbinguni naye atamheshimu. Kwa hiyo usimdharau. Leo watu kwa sababu ya kiburi cha uzima, wengine kiburi cha mali, mwingine kwa sababu ni tajiri. Nataka nikwambie, unaweza kuwa ni tajiri duniani, lakini mbinguni wewe ni maskini wa kutupwa. Acha kiburi mwanadamu, na kama hujaokoka okoka, na kama umerudi nyuma tengeneza mambo yako, na usiwadharau watumishi wa Mungu. Usiwe miongoni kama habari ya tajiri na Lazaro. Tajiri alimdharau mtumishi wa Mungu Lazaro, alipokufa akatupwa kuzimu, mpaka sasa anasubiria hukumu ya milele. Kwa hiyo niseme kwamba Yesu anarudi, hizi ni zama za uovu. Kwa hiyo unapoona watumishi wa Mungu wanahubiri Injili, wengine wanahubiri kwa machozi, wakizunguka huku na huku, wanahubiri mjini na vijijini, wanapita mtaani, mastendi, masokoni, mashuleni, mahospitalini, wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Usiwadharau, hao ni watu wa muhimu sana na Mungu anawaheshimu sana. Kwa hiyo nataka niseme mwanadamu, acha dhambi, hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Wala usiseme kwamba hao watu wanapoteza muda. Hao ni watu wa thamani sana, manake wanaandaa ripoti kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Siku ya mwisho watapewa taji ya uzima. Unapoona watumishi wa Mungu wanahubiri Injili huku na huku, usiwadharau, maanake wanaandaa ripoti kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na Mungu kila siku anaandika ripoti zao. Kwa hiyo nataka nikwambie usiwadharau, Yesu anarudi, na kama hujaokoka kubali kuokoka leo na uache dhambi, maana Yesu anarudi, yuko karibu mno. Kuna saa tusiojua, tusiotarajia Yesu atarudi, na hizi ni siku za mwisho. Nimalize kusema Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuokoka.